Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kuondolewa kwenye kombe la mapinduzi ya Zanzibar kule, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kurejea ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kulipa kisasi, wameweza kufanikiwa kwenye hilo baada ya kuweza kuondoka na alama tatu dhidi ya EF, ukiweza kushuhudia bao pekee la Fiston Kalala Mayele likiweza kumaliza kisasi hiko. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na wachezaji na dirisha dogo la usajili limeweza kukamilika na limeweza kufungwa tayari, Yanga ikiweza kusajili nyota wanne. Hapa nazungumzia Mamadou, moja kati ya beki wa kati huyo, ukiweza kushuhudia na Kennedy Musonda, moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli, Mudathir Yahya pamoja na golikipa. Hapa nazungumzia Metacha Mnata ambaye ameweza kurejea ndani ya kikosi hiko. Sasa swala ni wachezaji kuweza kurejea ndani ya kikosi baada ya kuweza kupata mapumziko ya muda mfupi pale kwenye kombe la Mapinduzi, iliweza kushuhudia Yanga wakwenda na mastaa kadhaa, wengine wakiweza kuwaacha ndani ya kikosi hicho ambacho kilienda Zanzibar, wakaenda wengine na Yanga akaweza kutolewa, wakaweza kurudi kambini, lakini kuna nyota ambao hawakuweza kurudi katika kambi hiyo. Hapa nazungumzia miongoni mwao ni Faisal Mtoto. Faisal Mtoto ukiweza kushuhudia naye hajaweza kurejea ndani ya kikosi hiko, lakini mtu mwingine ni BM3 Bernard MORRISON ambaye alielekea kwao baada ya kuweza kufungua moja kati ya foundation zake, yani moja kati ya vituo vya kuweza kusaidia watu wenye uhitaji. Sasa tukio hilo baada ya kuweza kutokea, unaambiwa kwamba mchezaji huyo hajaweza kurejea tena ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku maswali yakiweza kuwa ni mengi kweli kweli juu ya mchezaji huyo, ni muda gani ambao anacheza, ni muda gani ambao anaweza kutumikia majukumu yake, kwa sababu amekuwa na ile kutoka kuweza kurudi, kutoka kurudi, kikosi anakuwa nacho vipi na muda gani ambao anakuwa anautumikia Yanga, kwa sababu ukiweza kutizama ni mechi chache toka alipoweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga ameweza kuzicheza kwa safari hii kutokana na matatizo yake binafsi ambayo amekuwa nayo. Mara unasikia Bernard MORRISON karudi nyumbani kwao, mara unasikia Bernard MORRISON kafanya hiki, hayupo kikosini. Sasa unaambiwa uongozi wa Yanga kupitia CEO wake huenda wakatoa adhabu kwa mchezaji huyo kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda amekiuka masharti baada ya mapumziko ambayo aliweza kupewa wenzake, yeye hajaweza kurudi mpaka sasa hivi ndani ya kikosi hicho. Na kwenye mchezo uliopita Yanga waliweza kutabanaisha kwamba Bernard MORRISON hayupo ndani ya kikosi na hajashiriki mazoezi, hivyo hataweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi wanasubiri kuweza kutoa nini kinachoendelea, huku taarifa za chini zikidai kwamba huenda mchezaji huyo wakamalizana naye chini kwa chini kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Je, Yanga wataweza kuvunja mkataba na Bernard MORRISON ama tutegemee drama ipi ambayo inakwenda kutendeka safari hii, ama watampatia adhabu kama kumsimamisha mechi kadhaa, ama itakuwa vipi? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho inakwenda kujiri Sakata hilo jipya la Bernard Morrison na klabu yake ya Yanga ambayo sasa hivi anaitumia.